Hapa suala auliza masala ya tahdidu nasl, kupanga uzazi. Kupanga uzazi, Uislamu umekuja kutuhimiza kuzaana. Uislamu umekuja kutuhimiza kuzaana. Na leo katika jambo kubwa ambalo kwamba sisi tupigwa vita ni kutozaana. Wewe angalia katika community ya Kenya, Msalamu, wasokuwa wingi ni wasokuwa Waislamu. Kwa nini na sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wangapi? Wanne. Wao wameruhusiwa kuoa wangapi? Kwa nini sisi ni kidogo? Wewe niambia, mfamili gani utakuta hivi sasa kijana ana watoto 10? Ha? Kwa nini? Kwa family planning. Family planning imeenea sasa, kwa sababu na bila sababu, kwa kutaka na bila kutaka. Unajua kuna vyakula sisi twalishwa na ndani zina family plan. Kuna vyakula twalishwa na ndani zina family plan. Moja ni hizi noodles. Unajua hizi noodles? Indomie. Ha? Noodles. Sisi huita ndumi, ndumi, ndumi. Indomie. Kama tambi ziko kwenye pakiti namna hii. Kama tambi tutakwenda huku huku, kama tambi ziko kwenye pakiti, utazichemsha dakika 5, ukate ile pilipili yake utie, basi ile pilipili yake. Unajua kuna maskuli kama zatoka Indonesia, lakini kuna skuli kule kule Indonesia hawaziruhusu watoto kula, sababu wamezigundua kwamba zatiwa ndani zatiwa nini? Family plan. Sasa nao ni kuonekana kwamba Indonesia nchi kubwa yenye Waislamu wengi, hakuna nchi Waislamu milioni 250 bwana, si mchezo. Waislamu milioni 250, Waislamu waliokuwa Afrika nzima hao, Waislamu waliokuwa Afrika nzima, usinene Waislamu waliokuwa Arabuni, Waislamu waliokuwa Arabuni hawafiki hata milioni 100. Waarabu si wingi bwana, Waarabu kidogo sana. Sasa tukisema Waarabu watoe wa Masri, manake wa Masri ndio huwaeneza huwakuza Waarabu, manake milioni 90 baba wa Masri si mchezo. Sasa family plan bila ya sababu haifai. Bila ya sababu huna mubariri yoyote, hakuna sababu yoyote ya kukufanya wewe ufanye family planning, haifai. Ikiwa kuna sababu itafaa, lakini kwa sharti moja, iwe ile family plan yenyewe utakaye kuitumia wewe haina madhara. Umenifahamu? Sasa suala, je, iko family plan ambayo haina madhara 100%? Iko na ni moja tu. Upo? Je, iko family plan ambayo kwamba ukiitumia haina madhara 100%? Iko na ni moja tu. Ni ipi? Tajibu kesho. Ni Kiarabu yaitwa al-azli, Kizungu sijui. Azli ni ustarehe na mkeo, lakini kumwaga umwage nje. Sasa kizungu sijui yaitwaje, sababu si neno nilikuwa nalitumia sana. Hata unaona nimelijua Kiarabu kwamba mimi hutumia, nimelisoma. Azli ni ustarehe na mkeo, lakini kumalizia umalizie nde. Hii ndio family plan peke yake ambayo kwamba haina wasiwasi. Lakini tembe haikosi madhara hata kama ni 5%. Vidonge, sijui sindano, sijui ile kuna ile ya kupasuliwa, sijui coil, zote hazikosi kuwa zina madhara hata 5%. Na kiwa huamini, nenda kwa Muislamu aliyoifanyia research, daktari atakuelezea kwa hizi zina madhara. Kwa hiyo sharti ni uhakikishe kuwa ile family plan utakao kuifanya haina madhara. Ikiwa haina madhara na ni kwa sababu umezaa kwa operation mara kwanza, umezaa operation mara pili, au akibeba mimba. Jamani, kuna wanawake akibeba mimba usikitisha. Yeye akibeba mimba khalas, lazima bed rest mwanzo wa kubeba mimba mpaka azae. Usimbebeshe kijana cha watu ukamkosesha uhai haraka haraka, maana kila akibeba mimba, kuna wanawake wengine akibeba mimba Utatoa wewe nafasi. Nakumbuka mwaka 1999 tulipokwenda hija, tumekwenda Jabalu Nur kwenye Gharu Thawr, pale sehemu Mtume akiambiwa iqra. He, kilangalia lile jabali kupanda. Haya bismillah, kawa hupanda mimi. Kifika njiani kama mwenzangu, sikiliza bwana, wewe ni akilisha mimi. Naambia bwana, jikaze bwana. Ngizunguka namna nini? Umeona mwanamke na mimba. Yani mimi ushindwa na mwana, akanitia chaji, kanena haitokuwa. Yani mwanamke na mimba hupanda, mimi shindwa. Akanipa motisha mimi nikapanda. Sasa kuna watu wakiwa na mimba hawana, wallahi akapanda Jabalun Nur mpaka mwisho. Tena akashuka akaingia ile sehemu, akasema mwanamke jagino. Kanena au ya plastiki ni? Manake wewe mwanamume sawa sawa kupanda yake ataka uwe ngangari. Sasa ikiwa mwanamke mimba humpa tabu, sharia imemruhusu atumie family planning, lakini angalie family planning ambayo kwamba haitokuwa ni madhara. Ikiwa hakuna, sasa yeye waogopea. Unajua tuseme ni kweli, hii niloisema mimi ambayo haina madhara yataka take care. Saa nyingine waweza ukashtuka, khalas umefunga mbili kwa mpigo baba, tena kwa TikTok. Unajua kwa nini nikasema hii yafaa? Mtume aliulizwa akasema kwamba Mayahudi wadai hii ni alwadul khafi, ni kuua watoto. Akasema mkuua watoto kama Mwenyezi Mungu alikuwa ataka asimwage nde angefanya, kwani kuna apangao kuzaa mwanaharamu? Hii ni usipokuambia sitomwaga, kishtuka tele mwanaharamu. Sio bahati mbaya, bahati mbaya hii. Na wewe umemwaga ndani, walikuwa watarajia nini wewe? Hukumwaga kwenye kikombe, umemwaga mahala ndipo. Kisha ulikuwa sema bahati mbaya, bahati mbaya umeatia yale manii kwenye kikombe, ukia kikombe kimeanda mimba. Lakini wewe ustarehe na mwanamke umemuingilia ukamwaia manii, kisha sema bahati mbaya. Hiyo si bahati mbaya, hiyo umepanga wewe. Kwa hiyo ikiwa hii huiwezi au waiogopea, utaangalia aqallu dhararan, ipi katika zilobakia zina madhara madogo zaidi, ipi katika zilobakia ina madhara kidogo zaidi. Ile ambayo kwamba umeambiwa hii madhara yake ni kidogo, hiyo wewe utaweza, utafaa kufanya nini? Utafaa kuitumikia. Hili ni swala la mwisho. Nikimalizia tu swala la